Allahumma anta alwahid bila sharik والملك بلا تمليك ولا تضاد في حكمك ولا تنازع في ملكك. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين، سيما بقية الله في الأرضين الحجة بن الحسن، أرواحنا لمقدمه الفداء، وعجل الله تعالى فرجه الشريف.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول ربنا سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويقول الله سبحانه وتعالى أيضا: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. صدق الله العلي العظيم. Wapenzi watukufu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tuko katika maombolezo ya masiku ya Muharram kumwomboleza Abi Abdillah al-Husayn alayhi salam, hatuna budi kukumbushana mambo ya muhimu ambayo yanatuzunguka na ambayo yanatuhusu kila siku. Mshia ambaye ni mu'min ana manzila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya Ahlul Bait alayhimus salam. Mtu akijinasibisha kwa mapenzi na ufuasi wa Ali na maimamu 11 baada ya alimamu Ali alayhi salam, huyu sio mtu wa kawaida. Hakuna kinachoweza kulingana naye katika thamani ulimwengu mzima na vilivyomo ndani yake. Mtu huyu anakuwa ni wa thamani sana, anakuwa bora kuliko hata malaika aliowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tu ya kujinasibisha na kukubali wilaya ya Ali na aulad Ali alayhimus salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyotangulia kuisoma asema, wallahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo wali na ndiyo rafiki na mtawala wa waumini. Wali kwa maana ya rafiki ambaye ni dhahirul Qur'an. Inatakiwa sisi tumfanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa rafiki yetu, kwa sababu yeye tayari amejinasibisha kuwa yeye ni rafiki yetu. Na ukitaka kujua urafiki wa Mwenyezi Mungu na mja, hususan ambaye ni mu'min, na mu'min tunamkusudia ni mfuasi wa Ahlul Bait alayhi salam aliyomtawalisha Imamu Ali alayhi salam, ndio maana anawapa faidh, anawapa utukufu na vyote, na anawalinda na kila balaa na shari.
Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio rafiki yetu, ndio kipenzi chetu, basi hatuna budi na sisi kama ni familia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-khalqu iyalullah, viumbe ni familia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hatuna budi na sisi vile vile kupendana na kuwa sote ni marafiki, pasipo kujali ikhtilafu za nadharia. Manake ikhtilafu ziko siku zote. Tunaweza tukazaliwa nyumba moja, baba moja, mama mmoja, huenda hata ni mapacha, tumezaliwa siku moja saa moja, lakini ikawa tuna ikhtilafu, ikawa tuna mitazamo tofauti, lakini ile mitazamo tofauti isipelekee sisi kuwa ni maadui na kufarakana. Hapana, inabidi turudi pamoja, tukae pamoja, tuondoe ikhtilafu zetu pamoja, kwa sababu sisi ni familia moja. Kwa hiyo ndugu zangu, mshia sio mtu wa kawaida. Maimamu subhanahu wa ta'ala, maimamu alayhi salam wanavyomchukulia mshia. Imam Sadiq alayhi salam aliulizwa, nipi fadhila za mashia, nipi haki ya mu'min kwa mu'mini mwenzake? Imam Sadiq alayhi salam akasema, la akhbartukum la kafartu, nikitaka kuambia fadhila za mshia juu ya mshia mwenzake, ubora, mambo ambayo inatakiwa mashia wafanyiane, basi mnaweza mkakufuru. Nikiyataja yale kisawasawa, basi unaweza ukakufuru, manake utajiona wewe sio Muislamu kabisa. Lakini akasema inatosha tu kuingiza furaha katika nafsi yake, basi hilo ndio jambo kubwa ambalo inatakiwa sisi tulifanye, kwa sababu hata Imam Sadiq alayhi salam jinsi ya kuwa karibu na mashia anasema, wallahi inni la arhamukum, anaapa wallahi inni la arhamukum, na apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika mimi nawaonea huruma siku zote, ninawatakieni rahma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema wallahi inni la ad'u lakum, na apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika mimi kila siku nawaombeeni dua nzuri, nawaombea dua nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wallahi inni la a'lamu ma antum fi, na apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika mimi najua yale mnayopitia yote, yale mnayoyaishi yote nayafahamu. Tusizani kwamba maimamu wameghafilika na mambo yetu, la, maimamu siku zote wako pamoja na sisi. Ndio maana al-Imam Sadiq alayhi salam asema, wallahi inni la arhamukum, wallahi inni la ad'u lakum, wallahi inni la a'lamu ma antum fi. Hichi ni cheo ambacho mimi na wewe tunacho. Tulimkubali al-Imamu Ali na auladi Ali alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Katika usia vile vile wa Imamu Sadiq alayhi salam kwa mashia wake anasema, ittaqullaha wa kunu ikhwa, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mfanye undugu baina yenu. Ittaqullaha wa kunu ikhwatan barara, na muwe ni ndugu wenye mapenzi ya hali ya juu, mpendane.
Zote hiyo sio kwa sababu sote ni Wanyaturu au Warangi au la la, ni kwa sababu mimi namtawalisha Ali alayhi salam. Mutahabina fillah, mutawasilina, mutarahimin, muwe mwenye kutembeleana, mwenye unamzuru mwenzako, vile vile mnaoneana huruma. Ni makamu kubwa sana. Waqala aidan al-Imam as-Sadiq alayhi salam, alaykum bitawasul, shikamaneni na mawasiliano baina yenu, msikate mawasiliano baina yenu. Watabadhul, na kusaidiana. Wa iyyakum wattaqatu'u wattadabur wattafarruq, na ole wenu na mjitenge na kuto kutembeleana, na vile vile na kurudi nyuma katika mambo yenu, vile vile na kufarakiana, msishikamane na mambo kama haya. Katika aya wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, silatu rahim, kuunganisha udugu. Katika aya ya Qur'an Mwenyezi Mungu anawagombeza wale ambao wanakataa ma amara Allah. Kuna mashekhe hapa na baadhi ya maulama, watu wa usuli wanasema kuna sighatu al-amr na hayatul amr. Sigha ni neno moja kwa moja ambalo lina maana ya amri. Mwenyezi Mungu ametumia ma amara, Mwenyezi Mungu ameamrisha, lakini alisema zuru bainakum, akisema zuru ba'dakum ba'da, hii inakuwa ni amri, lakini ni haya, sio neno lenyewe lenye kutumika kama amri. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo anaamrisha watu waweze kuunganisha udugu, wasikati. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wa kwanza kuunganisha udugu ni Mashia. Hiyo ndo marhala ya kwanza, tofauti na marhala nyingine. Ukiwa ni mfuasi wa Ahlul Bait alayhimu salam na ukakata udugu, utakuwa umeenda kinyume na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo thamani ya uumini na atashayu ni thamani kubwa sana ambaye hatuwezi kuidiriki kwa akili. Ndio maana al-Imam anasema la akhbartukum la kafartum, la haddathtukum la kafartum. Maana ni fadhila kubwa, hakuna anayejua. Ndio maana al-Imam Ali alayhi salam au al-Imam Sadiq alayhi salam asema al-mu'min ashaddu hurmatan min al-Kaaba, mu'min utukufu wake ni mkubwa kuliko hata Kaaba. Ukimvunjia heshima mu'min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni khasimuka. Al-Imamu Ali alayhi salam atakuwa ni khasimuka. Yote aliyotoka kwa ajili yake al-Imam al-Husaini alayhi salam ni kurudisha hali hii. Al-Imamu Ali alayhi salam baada ya kufariki Bwana Mtume na yote yaliyojiri, akatulia nyumbani kwake, akaambiwa kwa nini unatulia juu ya haki yako? Akasema fa amsaktu ala yadi hatta raaitu raji'ata an-nas qad raja'at ila al-islam, niliweza kujizuilia nisifanye chochote kwa ajili ya kutokuleta mfarakano baina ya watu. Al-Imamu Ali alayhi salam anatufundisha sisi kuwa wamoja kisawasawa.
Katika aya ambayo Musa anamlaumu ndugu yake Harun na kumshika ndevu na kukokota kichwa chake, akamwambia ya ibna um la ta'khudhu bilihati wala bira'si inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil. Alitulia kwa sababu asilete mfarakano zaidi, hata kama walikuwa wamekufuru. Ndipo Bwana Mtume anamwambia anta minni bimanzilati Haruna min Musa. Haruna alivyofanya na alimamu Ali alayhi salam, sema fa amsaktu ala yadi hatta raaitu raji'ata an-nas qad raja'at ila al-islam. Hii ni hifadha ala ukhuwa, ukhuwa imania, ukhuwa islamia. Ni muhimu kuhifadhi na kutokuuvunja. Ikiwa tunaweza kuhifadhi, tukaweza kuhifadhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ndio rafiki yetu, Bwana Mtume ndio rafiki yetu, maimamu ndio marafiki wetu, basi na sisi baina yetu tuwe ni marafiki, tusivunje. Ni kwa nini tunavunja? Ni kwa sababu hatujathamini, hatujajua adui yetu wa kweli ni nani. Tukimfahamu adui yetu wa kweli, basi sisi tutakuwa ni kitu kimoja. Na adui mkubwa ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja ni Shaitan. Alam ahdi ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an yabuduni hadha siratun wa laqad adalla minkum jibillan kathiran, mpaka mwisho wa aya. Aya kama tano kutoka hapo, Mwenyezi Mungu ameshatupa ahadi, imma ni ahadi fi alam almithaq, kwamba huyu ni adui kama alivyotuambia, au alipomwambia Adam, huyu ni adui pamoja na mke wako. Sheitani ni adui, fattakhidhuhu aduwan. Mwenyezi Mungu, adui wa kweli ni nani? Je, ni yule ambaye napishana naye kifikra? La, adui shaitan. Na tukijua kisawasawa kwamba adui ni sheitani, adui ni nafsi amaratun bisu, tunaweza sisi kuishi salama, tunaweza tukarekebisha mambo yetu. Tusisikilize habari za sheitani, ni kitu kibaya. Sheitani, hadithi ambazo hazikuvuti katika kumsikiliza Bwana Mtume na kumsikiliza Mwenyezi Mungu na kuwasikiliza maimamu, ni hadithi za sheitani. Zile zinajenga moyo mgumu kila siku wa mfarakano. Ndio maana al-Imamu Sadiq alayhi salam anasema, man asgha ila natiqin faqad abadahu, mwenye kumsikiliza mwenye kutamka yoyote atakuwa amemwabudu. Kivipi Imam? In kana natiqin anillahi faqad abada Allah, wa in kana natiqu ani shaitan faqad abada shaitana. Ikiwa yule anayezungumza ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umemwabudu Mwenyezi Mungu. Na ukiwa unamsikiliza yule mwenye kuzungumza ananukuu kutoka kwa shaitani, ni maneno ambayo hayana salama katika jamii, utakuwa umemwabudu shaitani. Kwa hiyo ndugu zangu, sote turudi katika mstari aliotoka kwa ajili yake al-Imam al-Hussein. Haya mambo ya kumayiz al-aduu al-haqiqi Yalishindikana mpaka ni kwa sababu watu wanaingiziwa fikra taratibu, fikra ambazo sio za kimungu. Siku moja katika vita vya Siffin, kama sikosei, ni Hibrul Umma Abbas ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas ambaye watu wote wanamsifu, madhehebu yote wanamsifu, alikuwa katika jeshi la al-Imam Ali alayhi salam wakipigana na Muawiya. Basi katika kupigana kule ikawa anamwona kijana katika jeshi la Muawiya anapigana kwa nguvu sana na ni shujaa, anapigana kisawasawa, lakini akipigana huku anamlaani Imamu Ali, pigana anamlaani Imamu Ali. Basi akaona mbona kijana ni shupavu, jemedari na ana ujasiri, inakuwaje? Abbasi akamtishatisha, wakakutana naye, akamzuia na panga, akamwambia nakuona ni kijana mzuri, uko na nguvu na bado ni kijana, uko ni wasimu, bado ni handsome, vipi unamlaani Imamu Ali? Akasema laqad sami'tu anna sahibakum la yusalli. Asa namlaani kwa sababu huyo kiongozi wenu mimi najua, nimesikia kwamba haswali. Huyu kijana alikuwa anamsikiliza nani? In kana natiqun anillah faqad abada Allah wa in kana natiqu ani shaitan faqad abada shaitan. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa akili ya kupambanua mambo, ya kuendesha mambo. Al-Imam Al-Husaini alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
anasema inni lam akhruj ashran wala batran wala mufsidan wala zaliman innama kharajtu litalabi al-islah fi ummati jaddi rasulillah. Lazima tufanye islah kwa yote, ikiwa tumemjua huyu ni mu'min yantasibu ila Ali, nisimuudhi, kwa sababu madhara ya kumuudhi al-Imam Ar-Ridha alayhi salam asafa inni alaitu ala nafsi annahu man adha mu'minan. Katika riwaya anasema yoyote atakayemuudhi mu'min, da'awtu Allaha an yu'adhibahu fi dunya ashadda al'adhab wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin. Imam Ridha alayhi salam anasema nitamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwadhibu mtu huyo katika dunia ashadda al'adhab. Ni dua ya maasum. Kwa sababu gani? Almu'min ashaddu hurmatan min alkaaba. Mu'min yoyote ni kiumbe kitukufu, hautakiwi ukivunjia heshima, ukivunjia adabu, hususan hata kama mtoto mdogo. Siku moja katika rafiki zetu, mtoto wake alikosea, akamtandika sawa sawa. Mtoto wake alikuwa ni binti. Yule binti alilia sana, hanyamazi. Baba yake mpaka kaogopa, mbona nimemtandika lakini analia kilio kikubwa sana. Baba akaenda kidogo akarudi, akamuita, akamwambia binti yangu njoo, nisamehe nimekutandika. Akamwambia nimekusamehe baba.
Akamwambia, lakini kwa nini unalia hivi sana mpaka sasa hivi unalia? Yule binti ni mdogo, tulikuwa Irani. Yule binti akasema kwa Kifursi, mimi kwani mimi sio mpenzi wa Ali? Baba yake akaitikia, mimi ni mpenzi, wewe ni mpenzi wa Ali. Akamwambia, mimi nalia kwa sababu naogopa ulivyonitandika ukaingia kwenye matatizo na mparangano na Ali. Yule baba alilia zaidi ya mtoto. Ni haki, lakini mtoto alikuwa na maono ya mbali. Alitaka kumfundisha baba yake ni jinsi gani ya kutaamali na mtu ambaye anampenda al-Imam Ali alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunasoma siku zote katika dua, wa aslih kulla fasidin min umuri almuslimin, kufanya islah na kurekebisha mambo yetu ndilo aliotoka kwa ajili ya hilo al-Imam al-Husaini alayhi salam. Tusipofanya islah itakuwa tunazidi kubomoa na mambo yanazidi kwenda mbali. Islah ndio jambo muhimu. Ikiwa haijakuthibitikia 100% mtu ambaye anadai yeye ni mfuasi wa al-Imam Ali alayhi salam, mfuasi wa Ahlul Bait alayhim salam, la tattakhidhuhu aduwa, isipokuwa kuna nasu sarih. Sije ukamfanya ni adui, kumbe mimi vile vile najifanya kuwa ni adui wa Mtume na Ahlul Bait alayhim salam. Katika kadhia ya tarikh na iliyotokea katika tarikh, maimamu walifanya, waliona mtu anaingia akageuza mgongo, kwa sababu ile ni nasi sarih kwamba huyu ni adui. Lakini nani baina yangu na sisi hapa tunajua kabisa hichi huyu alionikosea, huyu kile alichonikosea mimi sijai kukifanya. Nani ana uhakika 100% mpaka nimfanye kuwa ni adui moja kwa moja kama vile shaitani? La, Mwenyezi Mungu asema inna shaitana lakum aduwwan, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaitani ndo adui na wafuasi wake wale wa kisawasawa, ambaye mahdhu fil kufri mahdha, hauwezi ukamkatia tamaa mtu wa kawaida. Al-Imam al-Hussein ila lahdhati al-akhira alikuwa anawanasihi wale ambao wanataka kumua, anataka kumkata shingo Shimr. Al-Imam al-Hussein alayhi salam yansahuhu, huenda angebadilika pale, Mwenyezi Mungu angemsamehe. Wangapi wanakuwa mbali na pepo kama vile hadithi inavyosema, lakini fumba na kufumbua anakuwa karibu na pepo kama jicho na yule weusi ambaye uko ndani yake. Wengi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumfahamu adui yetu wa kweli ni yupi, fanatakhidhahu aduwan, kisha turudi tuwe marafiki, turekebishe yale yote ambayo yanatuhusu ili tuwe salama salimini mbele ya maimamu zetu. Ili al-Imam al-Husaini alayhi salam, pindi tunaposema assalamu alayka ya Aba Abdillah, aweze kuitikia salamu. Sisi ni iyali Abi Abdillah al-Husaini alayhi salam. Tukiwa tuna mikwaruzano, tuna matatizo, haturidhiani, Abi Abdillah al-Husaini alayhi salam anakuwa anafadhaika. Ni sawa na baba akiona watoto wake hawapendani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Anakuwa nafadhaika
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
kwa sababu yeye ndo baba wa umma. Ana wa aliyun abawa hadhihi al-umma. Kwa haya machache sitaendelea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.